Na nilikuwa nasikia ile nyimbo inasema lero lero ni lero, lero lero ni lero, ambole Mkamba ni mubei, ambole Mkamba ni mubei.
Pana leta mchanganyiko. Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Haya, haya, asante, asante sana. Leo ni leo, leo ni leo, kwa sababu tumekuja hapa kuimarisha chama. Tunataka chama yetu ibaki kuwa chama kikubwa kushinda vyama vingine vyote katika Kenya mzima. Tunawasema sisi, mimi nimempatia mamlaka hiyo, mamlaka ambayo ilikuwa ya ndugu yangu mpendwa Raila Amolo Odinga, lakini vile ametuacha, alituacha kwa ghafla. Lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla. Mimi sikujua, lakini vile nimewekwa, nitachukua hiyo ngao na hiyo mkuki nitaibeba na haitanishinda ikiwa nyinyi mtaniunga mkono. Wangapi wananiunga mkono niendelee?
In a move that has shocked both friends and foes, ODM has officially mandated Dr. Oburu Oginga to start negotiations for a pre-election alliance with President Ruto's UDA. No more broad-based shortcuts. ODM is now planning to walk through the front door of State House in 2027. What does this mean for the opposition? And why is Western Kenya suddenly the centerpiece of this deal?
2027 general election, the Central Committee noted that general elections will be held next year and resolved that the party cannot afford to wait to begin preparations. The committee directed that structured work commence immediately towards positioning ODM not only to contest next year's general elections, but to form the next government. Mtu aseme to form the next government, including policy development, organizational readiness, coalition building, and candidate preparedness. We are always, always prepared. Ndio huwa tunasema ODM tuko tayari. And then the third one was pre-election political alliances. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with United Democratic Alliance. To this end, we have mandated, highlight and make it bold. We have mandated the party leader to commence This process. Concurrently, consultations with the party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. So, anytime as an ODM soldier, I know you will meet criticism. Be ready to take the flak and say, we are determined. Wale ambao wanatoka huko mahali bulls zinapigana, how do the bulls look? Wana focus. So we are going to focus to form the next government, whether anybody likes it or not, because everybody is positioning to form the government. Tumechoka kukua opposition. Na every time tumekuwa opposition, we have been left behind, we have lagged in development. It is time for Western region to take charge in shining. Tukihesabu sisi pia tuko na hii, hii na ile. Nitawachia hapo na nimwalike Philip aendelee from there. God bless you.
During the tour, the party leadership read out the resolutions passed in Kilifi. The most explosive one, Agenda number 3, structured negotiations with the UDA. The leadership admitted that being in the opposition for 20 years has left their regions behind in development. Their goal now? To form the next government by any means necessary, including partnering with their former rivals.
Hii serikali tuliingia kwa dirisha, lakini sasa hii ambayo inakuja mbele, sisi tutaingia kwa mlango na tutanegotiate na tutahakikisha ya kwamba tumepata nguvu kushinda vile tuko hapa kwa hii broad based. Hii broad based ni kidogo tu, lakini tunataka maendeleo zaidi huko mbele. Tunataka kuwakilishwa kwa serikali vilivyo huko mbele. Tunataka kushare power, lazima tushare power. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema. Asanteni sana, asanteni sana, ni hayo tu. Asante.
Dr. Oburu Oginga, taking over the mantle from his brother Raila, told the crowd that he didn't seek the seat, but now that he has the shield and spear, he is ready to lead. He asked for the delegate support to negotiate a future where ODM is no longer an alternative voice, but the ruling voice. The
Gavana jirani wa Vihiga, Mheshimiwa Daktari Ottichilo aje atuhutubie.
ODM! ODM! Basi mimi gavana wa Vihiga County nimekuja hapa kuthibitisha kwamba sisi tuko ndani ya ODM, na sisi kama governors wa hii jimbo la Western, magavana watatu zote ni magavana wa ODM, na tumesema kwamba tutalinda chama, tuta strengthen chama on the ground. Ya pili, sisi tumekubaliana kwamba party leader wetu tunamuunga mkono, na yale ambayo ilipitishwa Kilifi tunaiunga mkono. Pia tunaunga broad based government. Tunataka tuwe ndani ya broad based mpaka wakati wa 2027, na hapo baadaye ndio tutajiamulia. Mwisho, watu wa Western tunataka tuwe kwa hiyo kamati ambayo itahusika na majadiliano na vyama vingine hasa UDA. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya ODM, sisi tuko ndani ya broad based government. Asante sana.
So leo tafadhali, tuko hapa, tuko na vyombo vya chama na mumeona hapa ikisoma resolution kwamba chama kilienda kikapatana Kilifi na kikipitisha mapendekezo. Leo kuja utuambie pendekezo hili sio sawa, Because you are delegates. Lakini kama tumekubaliana na mapendekezo ya chama, this political party haikutengenezwa tu ati kupiganga kelele kwa streets. Hii political party was meant to get political power. Leo tulipitisha kwamba Oburu Odinga ndio party leader, na iko kwa sheria ya chama, na kuna mamlaka ambayo unapewa kama party leader kwamba wewe utapatia chama mwelekezo. Watu wengine wanatuletea hapa kelele mingi, wewe ndio upewe hiyo ofisi. Ni wapi NDC ilipatikana? NDC iliitwa wapi ndio ukapewa hiyo kiti? Ati nini? The party has organ, the central committee has made. Hii ingine ni work in progress. Itaenda NDC, itaenda NEC, itaenda NGC, itaenda paka NDC. So don't give us conditions that the only time the party can make a decision is NDC. Constitution ya ODM inajua vile NDC huwa inaitishwa. Wewe mwenyewe vile ulipewa ofisi, mbona hukusema huwezi kuchukua hiyo ofisi mpaka NDC iitwe? Sasa wewe unataka kuambia wale wako kwa ofisi wakifanya uamuzi kwa chama ati NDC lazima iitwe. Iitwe namna gani? Wewe NDC iliitwa wapi ndio ukawekwa kwa hiyo ofisi? Ni wapi iliitwa? So wewe tu pia party leader alisema tumeelewana, tumeketi, wewe shika hapa, si ndio? Kwa sababu ODM iko na hiyo options. You can negotiate, you can do consensus, you can do elections. Sio vitu yote iko kwa chama. So kama tumefanya consensus, tukasema we shika hapa, why do you want to demean others? Mnanielewa vizuri? So today, as far as we are concerned, wale watu baba aliwacha kwa ofisi, wale watu chama ilipitisha, including the party leader, through the Central Management Committee and the National Governing Council, those are the officials of the party. Mnanielewa? So today, as far as we are concerned, our party leader is Oburu, na katiba inasema yeye kama party leader inampa mamlaka mwelekeo, including mazungumzo na vyama vingine. Baba wakati alikuwa, na kwa sababu mimi nimekuwa ODM hii miaka yote, tulitoka LDP tukakuja ODM. Hii miaka yote hata LDP tulifanya mazungumzo na NARC, ndio tukaform National Rainbow Coalition, ndio ikakuja mambo ya Kibaki tosha. Sisi tulikuwa LDP, up to today LDP haijavunjwa, tukawa na ODM. So vile mmeongea hapa kwamba the Central Management Committee among the resolutions ilipitisha is to allow the party leader to start engaging with other political parties to form a political formation that will form government. Mnakubaliana na hiyo maneno ama mnataka kung'edia ng'edia hapa? Tunaelewana?
Western Governors Fernandes Barasa, Paul Otuoma, and Ochillo Ayacko were all present. Their message was clear. Western Kenya will not be swallowed in these talks. They demanded a seat at the main negotiation table. Governor Barasa stated that they entered the current government through a window, the broad-based cabinet. But in 2027, they want to share power as equals.
ODM! ODM! Linda Ground. ODM tunasema tuko tayari. Ya pili tunasema Linda Ground. ODM! ODM! Asante.
This is a massive gamble. By moving toward UDA, is ODM risking its base? Or is this the only way to survive in the post-Raila era? I want to hear from you. Do you support an ODM UDA 2027 alliance? Or is this a betrayal of the Hustlers and Baba's supporters? Drop your comments below. And if you want the latest updates on the Linda Ground tours, make sure you hit that subscribe button right now.